Na mmenisurprise sana kuvaa nguo ambayo mimi ni ya ofisi. Yeah. This is love. Najua njano hamuipendi lakini sasa tufanyaje? Mungu awabariki sana shemeji zangu, dada zangu, wengine marafiki zangu nimewaona. Huu upendo ni wa ajabu sana. Mungu awabariki sana sana sana. Mama asante sana na wote na ndo ambao wamepamba. Yaani kila kitu hapa Lamata Village wameshiriki. Mungu awabariki sana sana sana. Sasa ya mwisho kabla sijaenda kumtambulisha huyu ambaye nimesimama naye hapa, naomba nitambue uwepo wa kaka zangu wakiongozwa na kaka Nyeti, akiwepo Israeli kutoka Sumbawanga. Ezi ametoka Sumbawanga, Hosea, wote wakina Frank, naomba msimame. Ya, naomba msimame.
Asante.
Wow, Mungu awabariki sana rafiki zangu.
Samani Eliudi, umesema Israeli ametoka wapi?
Sumbawanga imekaa inachanganya. Ni mtu safi tu, sema amejichanganya. Amejichimbia Sumbawanga. Okay, sasa huyu alioko kushoto kwangu hapa, ngoja nimalizie kabisa. Naomba nitambue uwepo wa babangu wa kiroho Pastor John Sembatwa ambaye ndo alipita kaomba hapa. Baba asante sana, pamoja na najua mmwakilisha Baba Sanbela Kiando na viongozi wote wa Reality of Christ. Nimemwona Disciple Kishimbo na mama pale, Mungu awabariki. Naomba nimtambulishe sasa mke wangu ambaye sitaki kumuita majina mengine yoyote mengi, ila ni mwanamke ambaye naamini kabisa Mungu analo kusudi, ametuamini mimi na yeye kwa ajili ya utukufu wake. Bite, wazazi wanamuita Beatrice Lucas Singa, mimi nasemaga Bite. Hapa mbele ya watu wote hawa ambao wako wanatazama, ya Mungu akatuongoze. Naamini sisi tunaweza kuwa chachu ya vijana wengi sana kuingia kwenye ndoa, akiwemo Kipotoshi. So namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Jamani, huyu mkono wangu wa kushoto ndo mke wangu. Leo rasmi kabisa mimi na yeye mbele za Mungu tumetambulika, na kwenu nyinyi nawashukuruni sana, na naamini tutaenda huko ambako Mungu amekusudia tuende. Nakupenda sana Bite. This is your husband Sukari.
Asante. Waheshimiwa.
Sasa bwana, mambo haya. Naomba niwatambulishe best man na matroni wangu wale pale. Vadi na mume wako simame. Watumishi wa Mungu ni kaka zangu, ni dada zangu, lakini pia ni watumishi wa Mungu. Asante sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana jamani. Amen. Asante. Mauzo pia natambua uwepo wenu wa dada zangu. Asante sana.
Asante. Waheshimiwa sana wageni waliko, mabibi na mabwana wapendwa. Kama kuna mtu yoyote atakuwa amesaulika kwa namna moja ama nyingine, usijisikie vibaya. Kusimama hapa mbele na kufanya utambulisho siku kama ya leo sio mchezo. Na imani kwamba tumemsamehe. Kama kuna yoyote atakumbukwa, tutampa mic, atafanya utambulisho. Kama tumemsamehe kwa nafasi ya kipekee, naomba tumpigie makofi mengi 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 sana, kama vile ishara ya baraka. Nikisema piga makofi, piga makofi, unapiga pam pam, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali, ongeza na vigeregere. Asante kwa nafasi hii ya kipekee. Niombe sasa nikupe mic Bite mwenyewe, mke wa Sukari, karibu kwa ajili ya utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum.
Jamani, mbona hamjaitikia? Ngoja pandishiwe mic kidogo. Najua ukiwa unapendwa mahaba yanapofika hapa yanakaba sauti. Karibu.
Kipekee kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali hapa kwa siku hii ya leo. Nianze Wazazi wangu. Naomba nipende kutambua uwepo wa Mr. and Mrs. Lucas Kawa.
Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi. Karibuni sana.
Napenda pia kuwatambulisha wadhamini wangu wa kiroho.
Karibu baba na mama wa kiroho. Asante.
Napenda pia kumtambulisha mchungaji wangu nilikotoka huko KKKT. Karibu.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Napenda kuwatambulisha mashangazi zangu wote pamoja na waume zao.
Mashangazi wote,
Napenda pia kuwatambulisha wajomba zangu na wake zao.
karibu sana wajomba. Asante.
Napenda pia kuwatambulisha kaka zangu na wake zao.
Makaka wote,
Napenda pia kuwatambulisha dada zangu wote pamoja na waume zao.
nisikie vigelegele basi madada jamani.
Napenda kuwatambulisha pia marafiki zake wote wa baba na mama. Karibuni sana.
Marafiki wa baba na mama, asante.
Wengine napenda kuwatambulisha marafiki zangu wote. Kuna wa primary, secondary, tuliofanya nao kazi JNM, wote karibuni. Napenda kuwatambua uwepo wenu pia.
Wafanyakazi wenzake na bi harusi, hata kama ulienda kuomba ukakosa nafasi ya kazi pia simama.
Mwisho kabisa, napenda kumtambulisha mume wangu rasmi mbele yenu wote.
Uko namwangalia sasa.
Huyu mwanaume ambaye yupo hapa mbele yenu,
Aha. Wageni walipo mbona msemi ehe?
HB wangu huyu ambaye yupo hapa. Huyu ni my advisor, my mentor, my director, my soulmate, my king, my majesty.
Wow.
For real, kwa kweli huyu mwanaume ambaye yuko hapa mbele yenu ni mbeba maono mwenzangu. Amenifundisha vitu vingi sana sana sana. And I'm very proud, very very proud.
Eliudi usilie kaka, usilie. Eliudi usilie kaka. Ah, jamani. Ah. Boss Boy, njoo mbembeleze kijana wako Boss Boy. Boss Boy, njoo mbembeleze kijana wako. Njoo mbembeleze kijana wako Boss Boy. Eliudi amezidiwa kulia jamani. Ah. Yaani jamani. Ah. Basi asante. Haya Boss Boy, hebu mpe 200,000 ya kumfuta machozi. Eh? Boss Boy unasema? Unasemaje? Unasema Boss Boy ameuliza kesho ya kutumia, unataka nini mtoto anayelia?
Anipe tu cash.
Ila pesa na ndoa. Yeah.
Ni mume wangu, nampenda sana sana sana. Namshukuru kwa kweli Mungu na namtukuza Mungu sana kwa yeye kuwa mume wangu. Asante sana kwa kunichagua mimi.
Wow, hadi amepiga magoti jamani, sinisikie makofi kwa ajili yake. Hilo neno asante hadi magoti kabisa. Wow. Na unajua wageni walipo wakitaka kujua kama unapendwa, mtu akutambulishe kwa Kiingereza. Yaani hapo unapendwa sana. Sukari, una lolote la kusema?
Na kwa utambulisho huu nafikiri itoshe kusema my soulmate.
Asante kwa nafasi ya kipekee. Niombe sasa, karibuni hapa kwenye meza ya keki. Karibu sana. Unasema Bwana amenifanyia nini?